Namba 2, kitongoji cha Igagu tuna ujenzi wa daraja. Mheshimiwa Mbunge, tunajenga daraja kwetu kama kitongoji, tumejenga tumefikia sehemu fulani, lakini mara nyingi tunaona maji bado yanaendelea kutunani kumalizia. Tumefikia karibu milioni 5, tumebakiwa kidogo huko mbele kwa ajili ya kumalizia karibu milioni 3. Tulikuwa tunaomba msaada wenu kama serikali kuu kutoka huku juu. Asante sana, nashukuru.
Niko mashariki mwa kijiji hiki. Swali langu mengineyo umenijibia, lakini hili moja umeelekeza sana upande wa barabara, lakini nimeshangaa kwa nini mheshimiwa diwani amesahau kipande kutoka Maganjo mpaka Iyunga Mapinduzi, na ni barabara ambayo kwa miaka 4 tangia ujio wako, yani kuanzia miaka 9 ulioifanyia kazi, lakini miaka 4 umeitelekeza ile barabara, tunaitumia kwa jembe la mikono wananchi kufikia makorongo. Wakati huo ile barabara ilikuwa ikipitika na mabasi yakitoka Isuto yanapita njia ya mkato kwenda Maganjo mpaka Tumalizi. Lakini nashangaa leo hii mabasi yameacha kupita ile barabara, pikipiki zenyewe zinapita kwa tabu. Tumetumia kwa jembe la mkono vumbi la kutosha tu pale, na raia yani pikipiki bila gambuti havuki. Na leo nilikuwa naombea sana kwamba ingewezekana mheshimiwa ampitishie barabara toka Maganjo. Umepita, umeiona. Basi hiyo kazi.
Haya, nashukuru sana.
Hai.
Asante sana.
CCM hoye! Mbona mmelala? Mbunge hoye! Mbunge safi! Kwa kweli mna mbunge chuma kweli kweli. Yaani sisi wataalamu hatulali. Mimi haipiti wiki sijapata simu yake. Achana na kwa manager wangu mwenyewe ananipigia moja kwa moja, ulisema tarehe fulani unaenda. Jana yenyewe nimetoka mbele huko Santilia kutokana na simu ya mbunge. Kwa hiyo mimi mbunge nakupongeza kwa kufuatilia maendeleo ya wananchi wako. Barabara ya Mbalizi mpaka Shigamba kupitia msukumo wa mbunge wetu fedha ziliweza kuja za kuanza usanifu ambazo zilikuja mwaka juzi. Mwaka jana kuja mwaka huu usanifu tukawa tunaumaliza. Kabla hata tujamaliza tukaambiwa tuanze kutangaza kipande kile cha mwanzo kuelekea Shigamba ili ujenzi uweze kuanza. Na mpaka leo natoka ofisini tayari mkandarasi amepatikana wa kuanza kujenga kile kipande kuja huku Shigamba. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mbunge, nikupe tu taarifa, tayari kiasi cha bilioni 2 zimekwisha kuletwa TANROADS ili tuweze kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Kwa hivyo wanashua na wanaiunga Mapinduzi, nataka niwahakikishia kwamba mbunge wenu anatufuatilia kwa umakini, hata sisi hatulali kwa ajili ya hii barabara, maana imekuwa ni kiunganishi kikubwa kati ya wakulima wa huku Shigamba, Isuto, Santilia, Itizi kwa ajili ya kupeleka mazao yao kule Mbalizi. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Nashukuru.
Na lini itaanza? Nadhani Mheshimiwa Mbunge, ndani ya huu mwezi wa 10 tutaona magreda yanaanza pale kufanya kazi.
Nashukuru kaimu meneja TANROADS. Sasa naomba nimkaribishe kaimu meneja TANESCO utupe majibu